University of Nairobi. I'm a student leader. I got a question. There have been discrepancies on the disbursement of the new funding model. Okay, there have been discrepancies on the disbursement of the new funding model. Oh, because the new funding model came in place to replace the old funding model. And you find that today the students, we march to the anniversary towers to question on the disbursement of the funds. You find that the only a quarter of the students have received the funds. So we wanted to know, tell Waziri to explain us on how the disbursement is being done.
Thank you very much, former president, retired but not tired.
Thank you. Thank you, Bwana Waziri. My name is John Makababu. I only have one question. One. Bwana Waziri, yesterday we were watching Citizen Live, and the Minister of Environment, who is Mr. Duale, was asked, Mr. Waziri, how much took the State House renovation? Is it 10 million, 10 billion or 2 billion? And he answered by saying he's not in the position to say how much State House, how much money did they use to renovate State House. Lastly, Bwana Waziri, we have been having a complaint concerning the pending bill. And some of our members, Bwana Waziri, one of them being Mansuk. Mansuk has a pending bill and he always complains that whenever they go there, ni lazima simu iteremke, Bwana Waziri. So leo tunakuomba Bwana Waziri, now that tuko na one of our member ambaye ni contractor, simu iteremke alipo ile pending bill yake, Bwana Mansuk. Asante Waziri.
Thank you. Unasemaje?
Asante sana Bwana Waziri. Kwa majina mimi naitwa Willis Mboga.
Sema sorry, sorry.
Sorry, sorry. Kwa majina mimi naitwa Willis Mboga, Chairman Assembly and incoming MP Bomachoge Chache constituency.
Question.
Kama chairman nilikuwa nimefungiwa kidogo, lakini wacha niongee. Number one, Bwana Waziri, iko kitu inatuumiza kama Wakenya. EUROBOND. EUROBOND is a big issue in this country. As much as the government is saying going to pay the EUROBOND. What we want, number one, tuko na kesi mahakamani. Statement ya EUROBOND haionekani. Hii EUROBOND, who is this pocketing the Kenyan money? Tunataka kujua Bwana Waziri, hii EUROBOND iwekwe kwa mitandao na tuelewe kabisa. Haya, swali la pili kwa KRA chairman. Last year part 1 tulikuwa na issue ya employment hapo KRA. Ukienda huko iko hapo KRA iko issues na mambo na employment. Number 2, the issue of business intelligence katika KRA wanatuangusha. Wanatuangusha kwa sababu iko watu hii Kenya hawalipi ushuru. Bwana Chairman, nataka uchukue fursa ukikaa kwa board uulize director wa intelligence atuambie what is he doing or she doing to ensure there is no tax evasion in this country, because all of us must pay tax as per the laws of this land. Thank you, Bwana Speaker.
Waziri, now you can respond. We will come to you. We will come to you, sir.
I just go. Thank you, Mr. Speaker. Bunge la wananchi oye! Bunge la wananchi oye! Haya, very quickly maswali ambaye yanahusiana na KRA. Mwanzo niseme imekuwaje? Mwanzo niseme tu hivi nikijibu maswali ya KRA kwamba simplification, yani kufanya iwe rahisi wewe kulipa ni ongoing, si ati tumefika mwisho, tunaendelea. Hata hii eTIMS, wakati tunasema eTIMS invoice inakusaidia wewe mwisho wa mwezi hauna ati accountant hata mtu mwingine ya kujaza, it is self populating kwa sababu tayari umetumia mtambo. Kuhusu employment in KRA, tulikuwa tume na kesi kotini ambaye ilisema tusimamishe kwanza employment, tukaendelea na kesi tukafika mwisho. Kwa hivyo shirika itaendelea na kazi yake vile ilikuwa imetarajiwa. Kuhusu business intelligence, niseme tu hivi kwamba tunaweka bidii kuongezea kutumia mitambo, kuongezea kuwa na uhusiano na wewe ukiwa customer wetu katika KRA. Kwa hivyo tafadhali, vile nimesema, ni asante sana Omingo Magara kusema tuweke bidii katika mambo ya intelligence. Mpigieni makofi. Yeah. Na nimweleze na musikia. Nimalize kusema tena, tuna amnesty until June. Please take advantage of the amnesty.
Kama ulichelewa, kwa mfano watu wa rent, si mkuje tu. Yeah, so that we agree, you pay, and the penalties and interest are waived. Si hiyo ni sawa sawa? Thank you, Waziri. Jameni, hata makofi. Asante sana Bunge la Wananchi.
Wanabunge oya! Wanabunge oya! Nataka kuwashukuru sana Mr. Ndiritu Muriithi. He is my governor, by the way.
Oh, thank you.
And he supported my brother 2022, 2023 election.
Time, we don't have time.
So thank you very much. So mine is very simple and I will be very fast. I'm Francis Awino. I'm the current Bunge la Mwananchi president. And I want to ask one question. Tumesikia waziri akisema corruption, watu wameibia Kenya hadi Kenya hakuna kitu ya kuibiwa. Ukienda kwa magazetini last week, tuliona Kena, Kura na Kera, they are the biggest institutions zenye zimelead kwa corruption kwa hii country. Nataka kuuliza waziri vipi? Kabla hawa watu walipwe pesa, pesa inatokanga treasury. Yeye ndio huwa na sign hizi pesa ziende zikaibiwa na wenye wanaiba kwa hizo maofisi. Anafanyanga nini ku make sure pesa zikienda hazitaenda kuibiwa? Swali la pili,
No, one question, please. Time.
namalizia. Swali la pili, this is a historical moment to this Bunge la Mwananchi because we have two former presidents. We have Gaucho, I appreciate you so much, and we have Nani, and still we are marking a start of public participation this year. So tunauliza waziri vipi? Vyenye Mungu amemuongelesha ama wenye walimuongelesha kama Hagai akaamua kuja Bunge la Mwananchi leo. Sisi ndio tuko kwa ground. Wanaongelelea mambo ya public participation na pia wanaongelelea mambo ya job creation. Hawa wanaume wote ukiwagawa, uchukue hata wanaume watano watano, waende the other 47, 46 counties, wakifanya mambo ya public participation, utakuwa umecreate kazi kwa wananchi na kwa wanabunge, na hawa wanabunge hawatakuwa gonjea saa zenye unaenda nyumbani wa kupiga ngeta, kwa sababu watakuwa na kitu kwa mfuko yao ya kwenda kununulia watoto wao chakula. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki wote.
Asanti Bwana Spika. Huyo delegate wa nafikiria ni Nyahururu amesema kuhusu ufisadi. Nilikuwa niseme tu niongeze, katika shirika letu tuko na mtandao anonymous. So you can report anonymously. Ni mwaigua. Anonymously meaning haitajulikana ni wewe umesema, inaitwa I Whistle. Utaipata kwa mtandao I Whistle. Mwaka jana mlitupasha habari mara 833, 833 reports that led us to recover 4.23 billion. Tuwekeni bidii jameni.
Thank you, Mr. Speaker. I think now we are winding up. There is a friend of mine who also came with us here, Morocco M. Jafet. Ebu wakuone. You know Baba while you are away. Thank you. Asante sana.
Asante.
So I think there is this question around MSMEs. And one of us talked about MSMEs and the micro and micro realities. It is true what we have been talking about is a disconnect between macro figures and micro, what really is in your pockets. And I think this is a topic I have talked about a lot, but I will not tire from repeating that there are a number of reasons why we have these challenges. I have just told you that we are going to make sure that we pay all the pending bills to the MSMEs. That is one way of giving them capacity to move on, because they are small businesses. If they are not paid, if they are owed money, they are small businesses, sorry. They are small businesses. Niongee Kiswahili? Nasema hizi ni biashara ndogo ndogo, wasipolipwa deni zao wanakuwa na shida. Kwa hivyo sisi kama serikali tutaangalia vile tunaweza lipa pesa ya MSMEs. Na hiyo ndiyo sababu nimesema bills zote Mpaka milioni 10 tutalipa, alafu tutaanza tena sasa kulipa hizo deni zingine. Mr. Chola has talked about waste management that I can take up with my colleagues under the Ministry of Environment and also the county governments, because I may not address it here on the spot. Ganga, you have talked about SHA na housing levy. Sana sana SHA. SHA is an insurance. An insurance does not mean that when you pay money for health that you must fall sick. I don't know who among us would want to, because you have paid your money, now you must go to hospital. Kuna watu wanataka kwenda hospitali. Mimi sitaki, hata nikilipa milioni 1, if I can stay the whole year without going to hospital, the better for me. So SHA is an insurance system. I want us to understand it. And by the way, it is not only in Kenya where universal health cover is controversial. It is everywhere. Remember Obamacare. Americans are still fighting whether it is good or bad. So telling you that people will buy SHA 100% is not practical. But what government must do and what we are doing is to deal with those challenges that SHA is confronting. But we are all in agreement. As a country, we need universal health cover. Before you ukuwe na mgonjwa karibu, siku utakuwa na mgonjwa karibu ndio utajua universal health cover is very important. Mimi kuna watu wameniambia wale wako karibu na mimi. Juzi nilipoteza rafiki yangu sana, kijana ambaye ameni support kutoka 2007. Na siku alikufa, wale wanatoka kwangu wanajua, tulikuwa tunamuita governor. Huyo kijana nilimpeleka mpaka Tenwek, nikampeleka Kisii, Eldoret, ikashindikana. Nikaambiwa, mheshimiwa, mahali imefika, it is stage 4, you can only manage it. I took him to a private hospital nearby because I didn't want to take him home. Akuwe managed. Wakati alikufa on 16th of November, the first question I asked, how much is the bill? When I sent one of the ndugu yake kuangalia, akaniambia, mheshimiwa, hii SHA ni mzuri sana, imelipa bili yote. So what I am saying is SHA may have challenges. It may have challenges, but let us point out those challenges to the CS, to the government, to the PS. And when you point them out, mimi kama mmoja ambaye niko kwa serikali, tutahakikisha hizo challenges zitatuliwe ili hii SHA tusiue. By the way, let me tell you, NHIF had reached a point it was not working. Nairobi Hospital, we owe them 663 million as we speak. It is not sustainable. So this system may not be perfect, but we are improving it. You just need to give us space. I wish I had time, I would have told you another story, and you would have agreed with me that it is important. Corrupt individuals whose cases are being pushed left, right, and center. You know, that is the problem with democracy. If Kenya was dictatorship, we would